Vuche.
Buche mno.
Vakurangavwa.
Mbe baranga Abigael ABFM Mukasiali.
Wivulwa hai?
Nze ndi mwana mwidakho khurula Imusali Isolo, nenga mwa Itsotso. So nina mix hizo language mbili, Kidakho na Kitsotso.
Kindu chukutanga chokora nuvuki kevezaki?
Kindu shikutanga shangora ni mbuka ni maombi, kuongea na Mungu. That is my first word, kushukuru Mungu kwanza before I do anything else, kuongea na Mungu.
Wasomera hai?
Ndasoma primary tsibili. Ndasoma Masera Primary chekechea, nditsa nesoma St. Peters Matundu Primary kuanzia class 1, class 3 mpaka class 8.
Subject ki wari nwachukia sana?
Aya bane maths kwanza abundu wa timing yao kata nola nyanga ino ndakhachelewa.
Wari nwadhanza sana?
Kiswahili, my best language. Kiswahili.
Ikindu chumwigizitha kokola nove na skuru chakumisha sana?
Makhuwa kokhumbira ameniekea fimbo. Ananiekea fimbo, ananiambia, ananichapa na ananiambia nimekuwekea mbili kujia saa 9.
Wa.
Ilikuwa inaniudhi sana.
Ruwari nukikiri mkuzuzu kichwe nakuva like your dream.
Kazi kama yako, ndenya kuba presenter sana na professor.
Mentor wovo dhari bwaha?
Mentor wanje nishi ni kwa media yalinji, this lady alikuwa anaitwa nani? Senje Lydia. Sijui alienda wapi Senje Lydia.
Ehe.
So ndauranga kwanza alianza kunihost nikiwa mtoto mdogo when I was in class 3.
Ehe.
Yetsanga khubukula mashairi hizi vipindi za watoto. So Senje Lydia yanomba khuba nitake kukuwa a presenter.
Karuno okora gaske.
Shinga khubore mwanzo Nyasaye yamba talent tofauti tofauti, ti talent khure kando.
Aha.
Saina indi khu ground ya DCI.
Oh.
Yes.
Ichokuria chwadhanza sana ni ki?
Mimi naye na kienyeji chakula kama hizo viazi, nduma, but ninakuja sana ninapenda wali. Mimi na wali na maragi napenda sana, naweza kula mwezi mzima.
Wa.
Yes.
Kindu ki chokora nove free?
Nikiwa free.
Eh.
Shindu shekhola nendi free sana sana, mi napenda maombi, napenda kuimba.
Aha. Aha.
Kata nemba nengasirikire nenjamire, shindu shemala ekhola sana no kuimba worship songs.
Ubugana mlivugana ki?
Pefa
Unara kukwimbira ku urwimbo rwa gospel lara ruwadhanza?
lwandayanza kabisa sio mwene nisiendemba. Lubolanga mbu akosikendalanga nenyanga lisala, papa wanje banga lisala, obulwani moshi balare banga lisala, papa wanje banga lisala, obulwani khubalina banga lisala, papa wanje banga lisala.
Ehe.
And then a worship yenye ninapenda ni ile, uko wapi we Bwana, uko wapi we Bwana, fanya hima uniokoe. Uko wapi e Bwana, uko wapi e Bwana, uko wapi e Bwana, fanya hima uniokoe.
Uprefer gospel ama secular?
Mimi gospel. Though siwachukii secular juu kuna message kwa hizo nyimbo.
Ehe.
Unajua kuna wale ambao wanaimba secular but they have that traditional message ambayo sisi tunafaa kuisikia so that hiki kizazi chetu tunakiita Gen Z, at least tukisikiza kuna mafunzo fulani, si kama hizi za sijui kula tenge sijui kufanya nini.
Yeah.
No, kuna some secular music yenye iko na message, ukiipata vizuri itakusaidia mahali. So mi huwa sichukii secular music, huwa siwachukii kabisa. Kwanza hao watu wanakuanga clean heart.
Ehe.
Yeah, huwa siwachukii, but mimi ni mwana gospel, napenda injili. Tutwange injili. Huyo wa secular akikuja mwambie karibu brother, karibu sister. Yesu abolanga abolanga, twende na hii njia.
Eh.
Ukiimba hiyo secular ni sawa, lakini kumbuka Yesu anasema nini. Usimfokee, kwa sababu ukimfokea hatajua kama Yesu anasema, hatajua kama Yesu anamuita, hatajua kama Yesu anamtafuta. Lakini ukimwambia onywakho amalwa kano matiti, lakini omanye mbuko Yesu abolanga mbu kamalwa kano nonywa kalakhuharibia tumbo, yatakuharibu tumbo. Ukikunywa hii pombe itakufanya lungs itajikunja. Ukivuta hii sigara kifua utabanwa, utapata magonjwa fulani. Punguza kidogo kidogo, usimfoke, wacha pombe, leka kunywa malwa, leka kufuta hii sigara, leka kufuta hii bangi. Ora, ukimwambia hivyo hatajua. Mwelekeze vizuri, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mwelekeze katika njia ya upendo na unyenyekevu. Yes.
Ive ni fan wa football?
No. Shembetsa fan wa football tawe. Jokufufura ndiko kwanje. Yeah.
Kindiki chaekoreka mumaisha mumo chuekorera paka isinu?
Chindu shiakholekha mu maisha kanje mpaka ninajivunia mpaka sai, right? Yes. Ni kuwa Yesu yandola. Mungu aliniokota, alinitoa kwa wafu, aliniinua kutoka kwa wafu, mahali ambapo niliangalia hivi na nikaona kifo na macho. Yes. So niliona Mungu amenitoa hapo na ninajivunia. Nikipiga mahesabu mwaka wa 2011 yambinia mu theater. Mwaka wa 2016 yambinia mu theater, 14 yambinia mu theater. Mwaka wa 2017 Yesu yetsa narusia mubafu, yambinia mu theater, yambinia mu ajali. So emalanga ndikhala ndireba, abula Yesu khali ndakora, abula papa khali ndakora sie, ningepotea na ningezama na ningekuwa nilikufa, ningesahaulika kitambo sana. But because ananipenda, nashichiranga ndifuniranga ama ninajivunia sana. Yes.
Ove na maroto gukuzia hai career wise?
Ndoto zangu, maroro kokutsia abundu, maybe ndoto zangu kubwa na kubwa sana, mi hutaka sana kusupport orphans. Hiyo ndo ni ndoto yangu sana. Natamani sana kusupport orphan. Niko na timu inajiita ABFM Family. Ninatamani sana Mungu aingilie kati na nisupport orphans. Hiyo ndo ni ndoto yangu kubwa sana. My second family, natamani sana kuishi UK.
Wow.
Yes.
Kindiki chokora nwa kusinika?
Ninkasirikire, that is, yes. Nikiwa nimekasirika mimi, hupenda, yani, napenda tu ku worship. Yani, I just pray nikilia. Ile time ninaomba nikilia, nikilia, nikiomba, nikilia, nikitoa machozi, I feel nimekuwa released. So nikikasirika, what I do, badala kukombane mimi na wewe kuborane tsikhuba, I prefer niingie kwa room mahali, niingie, nizame katika worshiping and praying. Yes.
Advice zunara kuwaku ivijana icho vithindi vena vingiri mu industry dha muziki?
Vijana, advice yenye nyala kuhesia vijana wenzangu wenye wako huko nje ni kuwaambia kuwa wachilete, wachikabidhi na washike sheria za Mwenyezi Mungu. Wachilete na wachikabidhi, washike sheria za Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukiwa umeshika sheria ya Mwenyezi Mungu, shotsa khunyola mundu and then unamkashifu, unaanza kumtukana bure bure tu. Hata kama amekukosea, utanyenyekea, kwa sababu sheria ya Mungu inaongea kwako, sheria ya Mungu inakuambia, inakuelekeza. So nonyola umeshika sheria ya Mwenyezi Mungu, itakuguide. Hiyo sheria itakuguide. Abundu wosi wotsia khubira isheria hiyo ilaba nikhoranga guiding. Olachendera mu sheria yeneyo. So wachikabidhi, washike sheria za Mwenyezi Mungu na zitawasaidia sana. Na wachitume, baleshe bufifu. Waache tu kusema Nyasaye aliho, Mungu yuko. Wachitume na wafanye kazi. Watake kuwa na kitu ya kufanya. Na wasitake pesa ya haraka yenye hawajafanya kazi. Wafanye kazi, wapate pesa. Yes.
Asante sana kuva nive karunu kwa kusandizana, ove ni diku iligasu.